Hello dear friends, welcome again to my channel is me Teacher D. Leo tarehe 29 mwezi wa kwanza 2023, matokeo ya kidato cha nne cha iliyofanyika mwaka 2022 yametangazwa na shule mbalimbali na wanafunzi mbalimbali wamefanya vizuri kwa kiwango chao na wengine wamefanya kwa ufaulu tofauti tofauti. Moja ya swali ambalo limekuwa linaulizwa sana ni kuhusiana na shule 10 bora, na video hii inaenda kukuelezea juu ya shule 10 bora. Kwa update ambazo zimekuwa, tuliona matokeo ya darasa la 7, matokeo ya darasa la 4, lakini form 2 pia huu utaratibu ulisitishwa. Ni vipi kwa upande wa kidato cha 4? Habari inaeleza hivi: update, baraza la mitihani NECTA limesitisha utaratibu wa kutangaza shule 10 bora na wanafunzi bora wa matokeo ya kidato cha 4. Kaimu katibu mtendaji baraza la mitihani Tanzania NECTA Athumani Salumu Amas amesema utaratibu huo wa kutangaza shule bora ulikuwa unazitangazia biashara baadhi ya shule. Kutangaza shule ya kwanza huenda tulikuwa tunakufanyia marketing ya kuitaja tu hiyo shule. Zipo nyingi zaidi ya 18,000. Sasa unapotaja moja sidhani kama ni inatija, amesema Athumani Salum. Kuhusu kumtangaza mwanafunzi bora mtihani huo, amesema hakuna tija katika hilo, kwani hauwezi kumtangaza mwanafunzi mmoja kati ya wanafunzi wote Tanzania ambao huenda pia mazingira yao ya kusoma yalikuwa tofauti. Lakini ameendelea kusema kwamba unamtaja mtu kwamba ameongoza katika kundi ambalo pamoja na kwamba wamefanya mtihani huo huo lakini hawakusoma katika mazingira yanayofanana. Alafu sasa unampa sifa ya mtu mmoja, amesema Amas. Kwa hiyo kwa habari ni kwamba utaratibu huo umeondoshwa, kwamba huwezi ukataja shule 10 bora, ni kama vile unakuwa unazitangazia biashara, ni huwezi kumtaja mwanafunzi bora mmoja wakati wanafunzi wamesoma katika mazingira tofauti japokuwa wamefanya mtihani mmoja. So tusiulize tena kuhusiana na shule 10 bora wala mikoa 10 bora wala shule 10 bora wala wanafunzi 10 bora, kwa sababu huo utaratibu umeondoshwa na baraza la mitihani. Cha msingi ni kuangalia wewe umepata ngapi, over and out. So kwa update nyingine ni kuombe usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na comment. Thanks for watching. See you next time with me Teacher D. Bye bye.